Wako utimie kupitia neno lako. Asante Mungu kwa sababu neno lako litauisha nafsi za watoto wako. Neno lako litainua nafsi za watoto wako. Kuna siku Mungu utukusanya, na unapotukusanya unakusudia kututia moyo, unakusudia kuwapiga watesi wetu mbele ya macho yetu. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya ukuu huu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Luka
The book of Luke.
sura ya kwanza mstari wa 32.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Wow, I love Bible. Huyo atakuwa mkuu,
He will be great
ataitwa mwana wa aliye juu,
and will be called Son of the Most High,
si mwana wa aliye chini,
not Son of the Most Low,
mwana wa superior, mwana wa aliye na nguvu za utawala.
Son of the one with authority to rule.
Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi.
And the Lord will give him the throne of his father.
Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
He will give him the throne of David, his father.
Nisomee Zaburi sura ya 89 kuanzia mstari wa 19 mpaka mstari wa 23.
Ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu,
If that Bible it is yours, kama Biblia hiyo ni ya kwako, hebu pigia mstari. Nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Endelea.
ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa. Bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia.
Naomba nisomee kwenye Biblia ya Kiingereza mstari wa 19.
Of old you spoke in a vision to your godly one and said, I have granted help to one who is mighty. I have exalted one chosen from the people.
In my life,
Katika maisha yangu, ninaamini
I believe and I love the word of God.
na ninapenda neno la Mungu.
Kwa sababu neno la Mungu
Because the word of God,
lina expose the secret.
it exposes secrets.
Kuna other secrets
Kuna siri nyingine
tulishindwa kuzielewa,
that we couldn't understand
na wengine sio kuzielewa, wengine hawajawahi hata kuzijua,
and others not understand. Others have never even known them.
lakini mysteries za maisha yao
But the mysteries of their lives
zinabeba a proper definition
inaleta maana nzima
ya kwamba wao ni wakuu.
that they are mighty.
Na hawa watu ambao ni wakuu hawaji by chance.
And those people who are mighty, they don't come by chance.
Hawaji by chance.
They don't come by chance.
Kuna tofauti ya kitu kinachotokea by chance
There's a difference of something that happens by chance
na kuna tofauti ya kitu kinachotokea through choice.
and something that happens through choice.
By chance ni kitu ambacho kinaweza kutokea sasa, alafu baadaye kikadisappear, kikaondoka, kikaondoka very easily, kwa urahisi kabisa.
By chance is something that could happen now and later it can disappear. It can leave. It can leave. In simple terms,
Ndiyo maana
and that's why
yoyote mwenye ukuu ndani yake,
anyone who is mighty inside,
si kwa sababu alipenda kuwa mkuu,
it's not because they wanted to be mighty.
kwa sababu kuwa mkuu
Because being mighty and great
si kitu kinachokuja kwa urahisi.
isn't something that comes easily.
Kuwa mkuu akiji kwa urahisi.
Being great does not come easily.
Ndiyo maana ukuu unakuja Kwa chaguo, na si chaguo la watu kwenda kwenye chumba cha kupiga kura,
And that's why greatness comes By choice. And not choice of people going to vote.
si chaguo
It's not by choice
la watu kunyosha vidole vyao,
of people raising their fingers,
bali aliye mkuu
but the one who is mighty
ni anachaguliwa na baba yake ambaye yuko juu, ambaye yuko juu, ambaye yuko juu, ambaye yuko juu.
is chosen by his Father who is above, who is above, who is above, who is above.
Ndio maana wakati mwingine nikiongea na mtu in my office au nikiangalia mysteries za mtu kwenye maisha yake, nikiangalia maisha aliyopitia, ninakuja na conclusion, ninakuja na hitimisho la kwamba huyu ndani yake ana ukuu, kwa sababu ukuu hauji kwa bahati mbaya, ni Mungu anaamua ya kwamba kwenye season hii, katika familia ya kina Sembatwa, katika familia ya kina Kyando, katika familia ya mtu fulani, ngoja niinue mtu mmoja ambaye atakuwa ni mkuu, aliye na ukuu ndani yake,
That's why sometimes when I speak to someone ofisini kwangu, or when I look at the mysteries of someone's life, when I look at the life they're going through, I come with the conclusion, I come to the conclusion that this person has greatness inside, because greatness doesn't come on accident. God decides that in this season and in the Sembatwa family, in the Kyando family, and in this person's family, let me raise up one person who will be great. Someone with greatness inside
anaishi akiwa na deni,
lives with a debt.
na ukuu unadai
And this greatness, it has claims.
kile kilichosababisha
What has caused
aweze kuwa mkuu
this person to be great,
kitokee.
for it to manifest.
Ndio maana watu wengi ambao wana ukuu ndani yao,
That's why many people with greatness inside
they can start from the scratch.
wanaweza kuanzia chini.
Nilikuwa namuuliza siku moja baba yangu,
One day I was asking my father,
kwa nini kaka yako alipokurudisha kijijini
how comes when your brother brought you back to the village,
ilikuwaje tena
what happened then?
kaka yako alivyoenda kwenye vita ya Uganda akakurudisha kijijini?
When your brother went to the war in Uganda, he returned you to the village
Kwa sababu ulikuwa unakaa Kijitonyama,
because you used to live in Kijitonyama.
na Kijitonyama na paka kwenye boda la vita, kwenye boda ya vita, kwenye mpaka vita ilikuwa inapambanwa, palikuwa ni mbali.
It was at the border of the war. It was very far.
Akaniambia hata mimi sikuelewa,
He said, even I didn't understand.
lakini akaniambia my cousin brother
But he told me, binamu yangu,
alikuwa ametoka Russia
he had come from Russia from his studies.
kusoma, aliporudi akasema nimemkumbuka sana
And when he returned, he said, I really remembered him.
binamu yangu Christopher.
I remember my cousin Christopher.
Akatuma nauli miaka hiyo,
And he sent fare in that time.
na mjomba wangu aliyemuoa shangazi yangu akaendesha baskeli umbali wa masaa 3 akiniletea nauli ili rudi tena Dar es Salaam.
And my uncle, who is married my aunt, she rode her bicycle for 3 hours distance. Bring me the fare so I can return to Dar es Salaam.
Akaniambia right, ningebaki kijijini,
And he told me, if only you remained in the village, that means even you,
maana yake hata wewe usingezaliwa Dar es Salaam,
you wouldn't be born in Dar es Salaam.
usingezaliwa Dar es Salaam.
You wouldn't be born in Dar es Salaam.
Lakini akasema niliishi naye, kuna siku akanitafutia kazi, nikapanga nyumba Sinza kwa Remi, chumba ambacho kwa kiwango cha hela nilichokuwa nacho, partition ya nilipokuwa nakaa nilipangishiwa sebure.
But he said, I lived with him. There's a day he found a job for me. And I rented a house in Sinza, Remi, in a room there, with the amount of money that I had, the partition of where I lived, I had one living room.
Kwa hiyo I have to sleep late, inabidi nilale nimechelewa, ilibidi nilale nimechelewa na niamke mapema, kwa sababu ukuta wangu ulikuwa ni pazia.
Inabidi nilale kuchelewa. I need to sleep late. I had to sleep late and to wake up very early because the wall of it was a curtain.
Watu waliobeba ukuu wanaanzia from the scratch, wanaanzia chini, kwa sababu ndani yao they don't fear to start.
People who are carrying greatness, wanaanzia huko chini. They begin from scratch because inside of them, hawana hofu ya kuanza. Not afraid to start.
Ukiona na ukuu ndani yako unaogopa kuanza, jua ukuu wako umepigwa, jua ukuu wako umepigwa, jua ukuu wako umepigwa.
If you have greatness inside and you're afraid to start, know that your greatness has been defeated. Your greatness has been defeated. Your greatness has been defeated.
Siku niliyojiona I can preach the gospel, sikutafuta mtu anishike mkono,
The day I saw myself, ninaweza nikahubiri Injili. I didn't look for someone
To hold my hand.
Nilichukua hela niliyokuwa nayo nikaenda vijijini.
I took the money that I had and I went to the village.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu ukuu ulioko ndani ulikuwa unapiga kelele.
Because the greatness inside, it was screaming out.
Na mimi nakutangazia asubuhi ya leo, ukiona na ukuu ndani yako wa biashara, hata kama una shilingi 1000 in your pocket, 1000 inaweza ikaanzisha kioski, na kuna siku kwa sababu ya ukuu utamiliki supermarket.
And I declare on you today, when you see you have greatness inside of business, even if you have 1,000 in your pocket, 1,000 shillings, it can begin a kiosk. And one day, because of greatness, you will own a supermarket.
Utamiliki supermarket kwa sababu ukuu ndani yako una DNA, una DNA ya ushujaa.
You will own a supermarket because the greatness inside of you, it has a DNA, ina vinasaba of victory.
Kila mwenye ukuu ndani yake.
Everyone with greatness inside.
Napozungumza mtu mwenye ukuu, ni mtu ambaye Mungu kamtengeneza, awe katika familia, awe katika taifa, awe katika mtaa aliyokulia, iwe katika wilaya.
When I speak of someone great, it's someone who God has created, whether in the family or in the nation or in the street he grew up in, may it be in the municipality.
Ndio huyu mtu ndani yake ana ushujaa, ana ushujaa, ana ushujaa, ana ushujaa.
That person inside of them, they have this courage. They have this courage. They have courage. They have courage.
Ndio maana mtu aliye mkuu hata siku moja hautamuona akitafuta pesa.
That's why someone who's mighty, not even a single day, you'll never see them looking for money.
Nowadays
Siku hizi,
mtu anakwambia, mtumishi wa Bwana,
someone says, "Man of God,
niombee nikaanze biashara.
pray for me to begin my business."
Na mimi huwa namuuliza, why business?
And I usually ask, "Kwa nini biashara?
Kwa nini biashara?
Why business?"
Anakwambia because I need money.
He says, "Kwa sababu nahitaji pesa."
Kwa hiyo kinachompeleka kuanza biashara because of cash.
So what brings them to begin is business, kwa sababu ya pesa.
Na kwa kuwa sio ukuu ndani, sio ule wajibu aliowekewa ndani ambao utamnyima usingizi ili kila saa afikirie wazo lipi jipya la biashara litabadilisha maisha ya watu wenye uhitaji.
And because it's not the greatness inside, it's not the responsibility inside that will stop him from sleeping. So every hour, he'll think, what new idea will change lives of the people in need?
Yeye kila saa atakuwa anafikiria nitapataje faida.
He'll always be thinking, when can I get profit?
Mtu akiniambia hivyo, najua huyu atafuti heshima ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yake.
If someone tells me that, I know this person is not looking for respect of what God has placed inside.
Kwa sababu Mungu akiweka ukuu, anachotafuta ni watu waliheshimu jina lake kupitia kile alichowekeza ndani.
Because when God places greatness, what he's searching for is people to honor his name through what he's invested inside.
Kwa hiyo namba moja kwangu, mtu ambaye hastahili kufanya, nitagundua pale ambako
So number one to me, someone who doesn't deserve to do it, I realize the place that he will get, he will want to do something in order to get money.
atataka afanye kitu ili apate pesa.
Lord.
Siku moja nikakutana na rafiki yangu mahali,
One day I met my friend somewhere, and he told me,
akaniambia, abda kuniita Joe, akaniambia Joe,
Nate, he said, "Joe,"
hongera sana.
he congratulated me.
Nikamwambia kwa nini?
I said, "Why?"
Akaniambia kwa sababu ofisini nimesikia watu wakitoa good testimony.
He said, "Because in your office, I've heard people giving testimonies."
Nikamwambia ni kwa sababu ya Mungu aliye hai.
And I told him, it's because of the living God.
Akaniambia kumbe hata
And he told me, even I
mimi ninaweza kwenda kuanza kuhubiri.
can go and begin to preach.
Nikamwambia go and start.
Nikasema, nenda uanze.
Akaniambia kumbe hata mimi nitaenda kwenda kuhubiri na nitavaa suti kila siku.
And he said, even I can go and preach, and I'll wear a suit every day.
Nikamwambia go, go, go.
I told him, nenda, nenda, nenda.
Akaniambia kwa nini unanitia moyo namna hiyo?
He said, why are you encouraging me?
Nikamwambia kwa sababu you are not looking, au angalii mapenzi ya Mungu, unaangalia your personal benefit.
I said, because I want the will of God. You are looking at your personal benefit.
Watu wengi ambao ndani yao hawana ukuu, mara zote wanaangalia maslahi yao binafsi.
Many people who do not have greatness inside, they are always looking at their own benefits.
Ndio maana kuna watu ambao hawaangalii ulikotoka,
That's why there's people who they don't look at where you come from.
wanaangalia ulivyo sasa.
They look at where you are now.
Hawajui kabla hujaanza kwenda, kama ni dada ukaweka miguu alafu air condition na kupiga, alafu unaulizwa unahitaji which kind of the drink, unahitaji kinywaji gani, huku unasafishwa miguu.
They don't know before you began, if you're a lady, you put your feet and the air conditioning is hitting, and then they ask, what drink? While they're cleaning your feet.
Hawajui kabla hujaenda huko, kuna siku ulikuwa unapaka rangi we mwenyewe, rangi ambayo ukitoka tu upepo ukapiga ukaenda kuoga inabanduka.
They don't know before that. There's a day you painted your nails by yourself. Polish that. The moment you leave and the wind blows and you go and shower, it comes off.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wengi ambao ni wakuu wanatafuta heshima ya Mungu kwenye kile wanachokifanya.
Many people who are great, they're looking for the honor of God in what they are doing.
Kama ni kwenye huduma, hawataweka maslahi yao.
If it's in ministry, they won't put their own benefits.
Kama ni kazini kwao, watatanguliza heshima ya Mungu.
If it's in their workplace, they will put God first.
Na wanataka wamalize kwa heshima ya Mungu.
And they want to finish in honor of God.
Lakini watu wengi wenye ambao hawana ukuu ndani yao, they always focus na matokeo ya sasa, na matokeo ya sasa, na matokeo ya sasa, na matokeo ya sasa.
But many people without greatness, wanaangalia the results of now, the results they get now, the results they get now, the results they get now.
Hauwezi kwenda kufungua duka la nguo wakati hata hujui modern style zikoje, alafu ukasema nitakopi tu huko huko, soko litanipeleka.
You cannot open a shop while you don't even know the current models. And then you will say that I will copy as I go. I will go with the market.
Nakwambia kuna siku utauza nguo za usiku mahali ambako watu walioko kwenye hilo eneo they are busy from Monday mpaka Monday.
I know there's a day you will sell night clothes in a place where people who are in that place wako busy from Monday to Monday. Others to cross.
Aliye na ukuu yuko tayari ajitoe mwanga ili wengine wavuke.
Someone with greatness is ready to sacrifice themselves so others can cross.
Ndio maana aliye na ukuu siku zote anatembea katika neema tatu.
That's why a person with greatness always walks in the grace. Three places.
Hautamkosa kwenye neema tatu za ufalme wa Mungu.
You won't miss them in three graces of the kingdom of God.
Ukimkosa kwenye neema ya maombi, utamkuta yuko kwenye fasting, yuko kwenye mfungo.
If you not find them in prayer, in fasting grace you'll find them. You'll find them fasting.
Ukimkosa hapo, utakuta yeye anapenda sana, hawezi kufunga sana, hawezi kuomba sana, lakini utakuta yeye anatoa sana sadaka, kwa sababu ule ukuu ulioko ndani yake kila saa unamsukuma aweze kuwa karibu na Mungu.
If you won't find them there, you'll find that he really loves. He cannot fast alone. He cannot pray. But you will find that he gives a lot. Because that greatness inside is always pushing him to be close to God.
Kila saa unamsukuma aweze kuwa karibu na Mungu.
It is always pushing him to be close to God.
Ndio maana aliye na ukuu, hata kama hana fedha, hata kama hana nauli, hata kosa namna ya kufika kanisani.
That's why a great person, even if he doesn't have money, even if he doesn't have fare, he will not be able to find a way.
Hata kama hana hela ya lunch, hawezi kuacha kwenda kanisani.
Even if he doesn't have lunch money, he cannot stop going to church.
Na akifika kanisani, yeye hatakuwa tu mtu mtazamaji.
And when he comes to church, he won't just be someone watching.
Unajua kanisani tuna magrupu matatu.
You know, we have three groups of people.
Tuna grupu la watu ambao they don't know anything in the church.
We have a group of people hawajui kitu kanisani.
Grupu la pili, watazamaji.
The second group, those who are viewers.
Hawa siku zote wanaangalia mtumishi leo madhabahuni hajavaa socks.
And these ones, they are always watching. The minister is not wearing socks today.
Nimevaa.
Yes, I'm wearing socks.
Wataangalia yule dada aliyekuwa anaongoza tenzi, msusi wake sijui amemsukaje.
And they will look. That lady who was leading the hymns, how is that hairstyle on his head, on her head?
Wataangalia
They will look.
yule mzee wa kanisa leo anayepanga panga sana watu, leo hajaamka
That elder in church, the one who leads people,
kuja kanisani.
he didn't come to church today.
Wataangalia mlinzi getini pale, hajui hili ni kanisa, mbona anatuamrisha?
They will look at the gate man and say, why is he giving us?
Lakini wakuu wakiwa kanisani, kazi yao katika neema ya kuomba, wataomba mpaka vitu vitokee kwenye kanisa.
But the great people, when they're in church, their job, in the grace of they will pray until things happen.
Katika neema ya kufunga, utakuta anafunga akiombea watumishi wa Mungu.
In the grace of fasting, you will find them fasting for men of God.
Utakuta akifunga akiombea media team, akifunga akiombea wazee wa kanisa.
You'll find them fasting for media team, fasting for the elders of the church.
Katika neema ya kutoa sadaka, utakuta chochote kinachohitajika.
In the grace of giving offerings, you find anything that is needed.
Wakati mwingine hata aombwi, aulizwi, anapeleka.
Sometimes they won't even ask him. He will bring it.
Hawa ni kwa sababu gani?
Why is this?
Ndani yao wana ukuu.
Inside of them there's greatness.
Kwa sababu aliye na ukuu siku zote, motive behind, kilichopo nyuma yake si mapenzi yake, mapenzi ya baba yake aliye juu kutokea, ili ufalme wa Mungu uweze kujengwa.
Because the great person, the motive behind, what is behind that thing is not his own will, but the will of the Father who is above to happen, for the kingdom of God to be built.
Aliye na ukuu hauwezi ukamdisappoint na akakaa.
Someone who is great, you can never disappoint them, and they stay.
Kadiri unavyomkandamiza ndivyo anatumia nguzo tatu.
The way you continue to oppress them is the way he continues to use the three pillars.
Kuna wakuu ambao wanatembea kwenye nguzo zote tatu.
There are those who walk in all three pillars.
Ukiwakuta kwenye maombi wanaomba like nobody business.
When you find them in prayer, they pray like
Huwezi kumkuta mkuu anamkata mtu mitama kwenye maombi.
you cannot find such a person
Narudia tena.
praying against another person in prayer.
Huwezi kumkuta.
Aliyebeba ukuu
You cannot find someone carrying greatness
akitamka curse,
speaking curses, because
kwa sababu ukuu ulioko ndani yake unatamani kila mwanadamu anayekutana naye afanikiwe.
the greatness inside of him, it desires for every person who he encounters to succeed.
Ndio maana
And that is why
watu wengi wenye ukuu
many people with greatness
they are facing a lot of battles.
wanapitia vita vingi sana.
Lakini mwenye ukuu katika kila vita anayopitia kuna alama zinaongezeka kwenye maisha yake.
However, a great person, in every battle he goes, there are marks that are increased in
Kuna alama zinaongezeka kwenye maisha yake.
There are marks that are increased in There are marks that are increased in their life.
Kuna alama zinaongezeka kwenye maisha yake. One day I meet a certain man of God.
Siku moja nilikutana na mtumishi wa Mungu, and he said, let us fast.
Akaniambia tufunge. Akaniambia tufunge siku 120.
He said, let us fast for 120 days.
Na kwa kipindi kile alivyonitajia 120, nikaona hii shughuli ni ndefu.
And in that time, when he said 120, I thought this was a hard job.
Mwezi wa kwanza ukaenda, wa pili, mwezi wa tatu, ikifika mchana nachukua maji, nachanganya na glucose, nachanganya na glucose, nachanganya na glucose, nachanganya na glucose.
The first month went, the second, and the third. It reached point, and I took water, and I mixed it with glucose. I mixed it with glucose. I mixed it with glucose. I mixed it with glucose.
Kuna siku nikasema, lakini Sprite na yenyewe pia ni maji, ila tu ina pofu.
There's one day I said, but Sprite is also water. It only has bubbles.
Nikaacha kuchanganya glucose, nikaanza kunywa Sprite.
So I stopped using glucose and I started drinking Sprite.
Akanipigia, are we still together?
And he called me. Bado tuko pamoja.
Nikamwambia we ni maji ya kina kirefu, mtu akikanyaga pasipo kujipanga anazama.
I said, you are deep water. If someone goes without, he drowns.
Akaniambia, you know what young man, in my life
He said, unajua nini kijana? Katika maisha yangu,
I have been through a lot.
nimepitia mengi.
Kuna kipindi nilifukuzwa, nikaenda kanisani, kanisani napo nikafukuzwa, kwa nikawa chokoraa, nikawa chokoraa, nikawa chokoraa, nikawa chokoraa.
There's a time I was chased out and I went to church. And at church they chased me. So I was on the street. I was a beggar. I was a beggar. I was a beggar.
Na kwangu kuwa chokoraa, kuna siku nikaadhimia kwenye maisha yangu nitafunga kwa siku 160.
And to me being a beggar, there's a day I intended in my life, I will fast for 160 days until my intestine is used to it.
Kwa hiyo mimi mpaka utumbo wangu umezoea. Lakini ni kwa sababu gani utumbo umezoea?
But why is it used to it?
Kwa sababu mchakato aliopitishwa katika ukuu alionao ulimtengenezea hiyo scenario.
Because the process he went through, with the greatness he had, it created that scenario.
Ndio maana usipende kupambana vita na watu wenye ukuu ndani yao.
That's why don't try to fight against people with greatness inside.
Unafikiri siku 160 alikuwa anamwambia nini Mungu?
Do you think in those 160 days, what was he telling God?
Kumbuka, aliye na mkuu ana mambo mengi ya kuomba.
Remember, a great person has many things to pray for.
Ndio maana secret behind ya watu wengi walio wakuu
That's why the secret behind these people,
ni mara nyingi wako wanarudia tu agano lao na Mungu,
they always go back to their covenant with God, going to look at it, going to look at it.
kwenda kuliangalia, kwenda kulinyula agano lao, kwa sababu they have a lot.
Because wana mambo mengi.
Ndio maana huwezi kukuta mtu mkuu hana direction.
You cannot find a great person who doesn't have direction.
Anaamka asubuhi hajui anapoenda.
He wakes up in the morning, he doesn't know where he's going.
Huwezi kumkuta mtu aliye na mkuu katika masaa 24 ana muda wa kupoteza, ana muda wa kupoteza, kwa sababu yeye ndani yake anachokiangalia
You cannot find someone with greatness within 24 hours. He has time to waste. He has time to waste. Because he inside of him, what he is looking at,
ni kile kilichopo ndani ambacho kina ukuu ndani yake, kina ukuu ndani yake, kina ukuu ndani yake.
is what is inside that has greatness inside of him. That has greatness inside of him. It has greatness inside of him.
Nilienda kwenye kanisa moja, wakati
I went to one church. As I was preaching,
nahubiri siku ya kwanza, siku ya pili, sasa nikawa naenda usiku sana kuomba, nikanamkuta Sister Jennifer.
the first day I was preaching, the second day, so I went there at late night to pray. And I found Sister Jennifer.
Jennifer anasafisha kanisa, Jennifer akimaliza anaomba.
Jennifer cleans the church. When she's finished, she prays.
Moyo wangu ukampenda Jennifer, na nilikuwa single, kwa sikumpenda kwa ajili awe mke, nilimpenda kwa sababu ya moyo alionao, ya moyo alionao, ya moyo alionao.
My heart loved Jennifer, and I was single. I didn't love her to be my wife. I loved her because of the heart she has, of the heart she has, of the heart she has.
Lakini yule mchungaji Bishop alikuwa amefiwa na mke wake.
However, that pastor, he had a funeral. His wife had died.
Kwa hiyo siku moja wakati nahubiri nikasema, I see a certain lady unaenda kuolewa na mtu aliyebeba ukuu katika huduma.
Therefore, one day as I was preaching, I said, Namuona msichana mmoja, you are going to get married to someone carrying greatness in ministry.
Mimi sikujua kama ni Jennifer, lakini kuna kitu kilifanyika kwake.
I didn't know that it was Jennifer, but something happened to her.
Pastor akanirudisha kwenye mji ambao nilikuwa nimefikia, kwa sababu nilikuwa nikitoka kwenye huo mji ninakata mbuga kwenda kwingine.
And the pastor brought me back to the city that I had gone to. Because when I leave that city, I would go elsewhere.
Tukawa tunaongea na pastor, nikamwambia mzee, Bado nguvu unayo ya kuchapa injili.
So we were speaking to the pastor, and I said, You still have power to preach the gospel.
Unahitaji mama ambaye atakuwa anakutengenezea supu na juice fresh.
You need a woman who will create soup for you and fresh juice.
Utakaa hivi mpaka lini?
How long will you stay like this?
Akanambia, pastor, wewe ni sawa na mtoto wangu, lakini ninafanya wapi choice?
And he told me, Pastor, you are as my son. However, where do I make this choice?
Akaniambia, pastor, kuna binti mmoja kila nikimwangalia namuona na deserve.
And he told me, Pastor, there is one lady. Every time I look at her, I see that she deserves it.
Namuona na deserve.
I see that she deserves it.
Na huyo binti kanisani, unaweza ukaletewa kesi na mtu unayemheshimu, anakwambia huyu kanijibu hivi, huyu kanijibu hivi, lakini mimi nikichunguza sioni kama alikosea.
And that lady in church, you can have a case here with someone you respect, that this person said this or this. But when I find out, I don't think that she did wrong.
Alisimamia haki, alisimamia kusudi.
She stood by righteousness. She stood by purpose.
Hiki kitu kinanitesa sana.
This thing disturbed me.
Nikamwambia Bishop, tuombe.
I said, Bishop, let us pray.
Akaniambia hiki kitu inanitesa, hiki kitu inanitesa, hiki kitu inanitesa.
And he told me, this thing is disturbing me. This thing is torturing me. This thing is torturing me.
Nikamuuliza huyo binti yukoje?
I said, how is this lady?
Akanihadisia.
And he told me.
Nikahold furaha yangu.
And I held back my joy.
Nikahold furaha yangu.
I held back my joy.
Unajua furaha ikizidi sana unaweza ukaharibu.
You know, when joy overseeds, you can destroy things.
Alafu kwenye gari tulikuwa na dereva wake.
And as we're driving in the car, we arrived at the hotel.
Tukafika aliponifikisha hotelini. Nikamwambia dereva anaweza ka step out.
I said, when the driver stepped out, he said, no problem.
Akasema no problem. Dereva na mlinzi wake wakatoka.
And the driver and the guard left.
Nikamwambia tushikane mkono, let us pray.
And I said, let us hold hands tuombe.
Wakati naomba, ona moyo wa Jennifer.
As we are praying, see the heart of Jennifer.
Nikaanza kutamka Jennifer.
I started to say, Jennifer.
Tulipomaliza mzee akanikumbatia.
When he finished, he hugged me.
Akaniambia anachukua a seed.
He said, Nachukua mbegu.
Nikasema sasa anapandaje mbegu kwa mtu ambaye sijaoa bado?
He said, how are you planting a seed to someone who's single?
Akaweka miguuni mwangu.
And he put it at my feet.
Akaniambia uliyemtaja kila nikimwonaga anafaa, ila watu.
And he told me, the one you mentioned, every time I see her, she is right. But people, I told him, when you are great, you don't look at people.
Nikamwambia ukiwa mkuu hauangalii watu, unaangalia mapenzi ya Mungu aliye hai.
You look at the will of God.
Kwa sababu wengi wenye ukuu wanateswa na kirusi kimoja.
Because many people with greatness, they are tortured by one virus.
Unafahamu kirusi kinachoteswa watu wenye ukuu?
Do you know the virus that tortures them?
Watu wenye ukuu wanateswa na kirusi cha watu wenye chuki, watu wenye wivu.
People who are great are tortured by the virus of people who are bitter, people who are jealous.
Kuna watu chuki kwao ni kirusi kilichopo ndani yao.
People, jealousy to them is a virus that's inside of them.
Ndio maana ukitaka kujua habari za mtu aliye mkuu, usitafute opinion kwa watu.
That's why if you want to know regarding someone who's great, don't look for opinions of people.
Tafuta opinion kwenye maombi.
Look at the opinion in prayer.
Tafuta opinion katika maeneo ambayo watu watakachokizungumza akina virus.
Look for the opinion in areas that what people will speak has no virus.
Kwa sababu mkuu akuhitaji wewe, wewe ndo unamhitaji mkuu ili kilichomo ndani yake aweze kukiachilia kwako.
Because a great person doesn't need you. You need the great person so that what is inside, he can release it to you.
Lakini ili mkuu aweze kupanda ngazi anakuhitaji wewe.
But in order for the person to step the ladder, he needs you.
Kwa hiyo aliye na mkuu, kilichopo ni mkuu na wewe.
So the person who has a great person, what's inside the great man and you, mnahitajiana.
You need each other. Mnahitajiana.
You need each other.
Ndio maana ukiona mtu yoyote anaweka kirusi, lazima ukichunguze.
That's why whoever that you see, someone places a virus, you must seek to know it.
Hiki kirusi je, kimepitishwa kwenye maabara ya serikali ya mbinguni au kimepitishwa na wivu alionao?
This virus, has it been passed through in the laboratory of the government of heaven, or has it been taken by the jealousy that he has?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wengi wenye ukuu wanateswa na virusi,
Many people who are great suffer from viruses, and these viruses
na hivi virusi vimesababisha wakuu wengi kushindwa.
are causing great people to fail.
Listen, being superior haimaanishi ya kwamba huwezi kushindwa.
Sikiliza, kuwa mkuu doesn't mean that you cannot fail.
Unaweza ukawa superior, lakini watu wakikuangalia they see you as a failure.
You can be superior, but when people look at you, they see you as failure.
Wakikuangalia wanaona kama mtu aliyeshindwa.
When they look at you, they see you as a failure.
Don't care about people.
Usijali kuhusu watu.
Hakuna mwanadamu anayejua huyu anaishi lini.
There is no human who knows a person.
Let me tell you, watu wengi wamefocus na watu.
Ngoja nikwambie. Many people are focused on people.
Kuna mtu ameacha kuendesha gari nzuri, Kumbe ili aaminiwe kwenye biashara, Mungu alimfungulia mlango wa gari nzuri, ili akienda kudiscuss business kwa level alionayo haweze kuheshimika.
Someone has stopped Having a good car in order to be trusted in business. God opened the door for a good car. So when he goes to discuss business, in the level that he has, he can be respected.
Lakini kwa sababu ya kuogopa watu anasema wacha nijibanze tu kwenye usafiri mdogo mdogo.
But because of fearing people, he said, let me just stay here in this small car.
Unajua mimi wapendwa, sipendagi mambo makuu makuu.
You know what, beloved? I don't like great things.
Sio kwamba upendi mambo makuu, unaogopa kirusi kinachoitwa chuki, wivu, hila.
Not that you don't like great things. You're afraid of the virus that is called jealousy and bitterness.
In my life
Katika maisha yangu,
ilikuwa nikienda kuhubiri mahali
whenever I go to preach somewhere with a motorbike,
na pikipiki, nilikuwa na special driver wangu pale Mawenzi.
I had a special driver in Mawenzi.
Sadaka ya mtumishi nayopewa ni kadogo, very small, very small.
Offering of the minister that I'm given is very small. Ni ndogo sana. Ndogo sana.
The same church.
Kanisa hilo hilo that I returned
Niliporudi siku nikiwa na nguvu ya Mjapani,
when I have my Japanese car, I was given 5 times what they give me.
nilipewa mara 5. Wakwambia mtumishi, unajua petroli ni gharama na nini.
They said, you know, petrol is expensive and all that.
The same man,
Mwanaume yule yule.
the different appreciation.
But appreciation is different.
Different appreciation. Ndio maana kwenye maisha yako ukiweza kuweka weaving, human hair, twende kilioni, kama ndio design yako, weka.
That's why in your life, if you can put your weave, you can put your human hair, or you have your cornrows, or whatever design, just put it.
Kuna mtu nilisuluhisha ugomvi kwenye ndoa yao.
There's someone who I helped a conflict in their marriage.
Nyumba imeisha, baba hataki.
The house is complete. The father doesn't want it.
Anasema dereva wangu akija kunichukua atapeleka habari kazini.
He said, when my driver comes, he will bring news to my workplace.
Mama kachoka kukaa kwenye flati.
The woman is tired of living in flats, but the man is stuck.
Mzee anakomaa. Mzee kumbe ana hofu kwa sababu ofisini chuki ilikuwa ni kubwa.
But he is afraid because in his office, there was a lot of bitterness.
Tulipopiga maombi, kuna siku boss wake mkubwa akamwambia, niko jirani na wewe hapa.
When we prayed, there's a day, his boss, his superior, told him that I'm nearby to you.
Mdogo wangu ameniambia wewe jirani yake, ngoja nije kusalimie.
That my younger sibling said that you're his neighbor. Let me come.
Boss wake alipotoka akaenda kuandika barua, akamwambia na kupromote kwa sababu unapokaa sasa you deserve kuwa director.
When his boss came, he went to write a letter. And he told him, I'm promoting you because where you live now, you deserve to be the director.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Jennifer
So Jennifer,
alikuwa na ukuu.
she had greatness.
I come back to where you are. Soon, soon, I will start to preaching the gospel like you know about the business. Nilikuwa najaribu kuweka foundation tu.
I was trying to lay the foundation.
After 1 month, nimerudi.
Baada ya mwezi mmoja, I returned and Bishop called me.
Bishop ananipigia. Anaambia, my friend, my brother, oh, there is a God.
He said, rafiki yangu, kaka yangu, oh, kuna Mungu.
Jennifer, naenda kumposa.
Jennifer, I'm going to put dowry.
Make sure you don't miss.
Hakikisha haukosi.
Jennifer, who is 45 years old, anaolewa na bishop mwenye miaka 56.
Jennifer, ana miaka 45, is married to a bishop who is 56, who is 56 years old.
Mwenye miaka 56. Kitu gani kilisababisha Jennifer aolewe na bishop?
What had caused Jennifer to be married to a bishop?
Kwa sababu ya assignment.
Because of the assignment.
Jennifer after 1 year anajifungua baada ya mwaka mmoja na miezi 4, watoto mapacha watatu.
Jennifer, baada ya mwaka, she gives birth. After another year and 4 months, triplet,
Mzee mwenye miaka 57 na kitu anapata watoto mapacha.
47-year-old man, he has triplets.
Ukiangalia kwa haraka haraka, wale watoto watasoma mpaka wamalize.
When you look, those kids, they will go to school until they finish.
Lakini kwa nini hao watatu, watoto watatu wana assignment?
But why? That these 3 children, they have an assignment.
Wana assignment.
They have an assignment.
Kwa hiyo Jennifer, hata kama alitaka kuolewa na mfanyabiashara, walikuwa wakikutana wanashindwana, wanaachana.
So Jennifer, even if she wanted to be married to a businessman, when they meet, they would fail. They would leave each other.
Kwa nini?
Why?
There is a bishop somewhere.
Kuna bishop mahali, kuna mchungaji mahali who has greatness inside them.
There is a bishop somewhere ambaye ana ukuu ndani, lazima wakutane.
They must meet.
Ndio maana Biblia inasema katika nyumba ya Bwana kuna vyombo vingi, kuna dhahabu, kuna vya udongo, kuna vyombo vingi.
That's why the Bible says, in the house of the Lord, there are many vessels. There are gold. There are those who are clay. There are many vessels.
Dhahabu itavutia dhahabu, udongo utavutia udongo.
Gold will attract gold, and the clay will attract clay.
Ndio maana wambea Wanavutana wao, wenye chuki wanavutana wao, wakuu kwa wakuu wanavutana wao, mabibi na mabwana.
That's why those call each other. Those who are bitter attract each other. And great by great people call each other. Ladies and gentlemen, my Bible tells me there was one woman who was called Mary.
Biblia yangu inaniambia alikuwepo mwanamke mmoja aliyeitwa Mariamu, mwanamke wa kawaida sana, aliyetokea nyumba ya kawaida sana, aliyekulia maisha ya kawaida sana.
She was an ordinary woman who came from an ordinary home, who lived an ordinary life.
Mabinti wenzake walimuona mshamba.
Another lady saw her as nothing.
Ninaamini kwa kipindi kile hata high heels kama ingekuwepo asingeweza kuvaa.
I believe back in that time, if they were high heels, she wasn't able to wear them.
Hata kama kungekuwa kuna kope za kuweka kwenye macho asingeweza kuweka.
Even if they were lashes to put on your eyes, she wouldn't be able to put them.
Alichokuwa anakifikiria ni assignment alionayo.
What she was thinking is the assignment that she had.
Anakuwa kwenye familia ya kawaida, maisha ya kawaida, maisha ya kawaida yanamletea fundi seremala.
She's grown up in a normal family, in an ordinary life, in an ordinary life. And it brings a carpenter to her.
Right, angekuwa na exposure asingepata fundi seremala.
If only she had exposure, she wouldn't get a carpenter.
Maisha ya kawaida ya mwanamke aliye mkuu anaitwa Mariamu yanamletea mtu wa kawaida.
An ordinary life of a great woman called Mary brings an ordinary man.
Ndio maana kwenye maisha watoto wetu wa kike, akija mtu wa kawaida lazima ujiulize, kuna assignment hapa.
That's why in your life, our ladies, our children, if an ordinary person comes, you must ask, is there an assignment here?
Kuna saa unaweza ukakimbilia kiwango ambacho sio cha kwako, ukaja kutusumbua hapa kwa ajili ya kusuluhisha suluhisha migogoro hapa.
Sometimes you can run towards a level that is not yours, and you start to disturb us here in order to try to solve conflicts.
Huyu Mariamu alicheza mechi zake za level aliyokuwepo.
This Mary, she played her games in the level she was in, and that is why, kaa katika hatua yako, stay in your level until things change.
Ndio maana stay in your level, kaa kwenye kiwango chako mpaka vitu vitakapobadilika. Ukitaka utoke kwenye kiwango chako utajitesa wewe, utajitesa wewe.
If you want to leave your level, you don't need money. You will suffer.
Mwanangu mmoja akaniambia, kwa nini waga unahubiri haumezi mate?
One child of mine told me, why? Why do you preach and you don't swallow spit?
Nikamwambia stay in your level and endelea kupush until something greater kitakapoanza kutokea.
I told him, kaa katika kiwango chako. Keep pushing mpaka kitu kinatokea, until something starts to happen.
Watu wengi wamejiingiza kwenye maisha ambayo sio ya kwao.
Many people have gone into lives that are not their own.
Level yako ni kuchukua mzigo Kariakoo uje utuuzie mtaani.
Your level is taking loads at Kariakoo and sell it in the streets.
Unaenda kukopa, unasema nina imani.
But you go and borrow and say, I have faith.
Unakopa sakosi, unakopa vikoba, unasema naenda Uturuki.
And you borrow from SACCOs and you borrow from small groups and say, I'm going to Turkey.
Kumbe level yako bado haijafika.
But your level has not reached there.
Kumbe level yako bado haijafika.
But your level has not reached there.
Level ikifika hauwezi ukastruggle.
When your level arrives, you can never struggle.
Watu wengi wana struggle.
Many people are struggling.
Mmoja akanifuata akaniambia nitandike mikono niende Marekani nikatafute maisha.
One person came and told me to put hands so I can go to America.
Nikamwambia stay in your level, stay in your level, stay in your level.
And I said, kaa katika kiwango chako. Kaa kwenye kiwango chako.
Akaniambia hapana.
He said, no.
Aliposhindwa 4 times kupata visa akaniambia baba, naomba toba.
When he failed 4 times to get a visa, he said, Father, I'm asking for mercy.
Kumbe nilitakiwa nikae in my level.
I was meant to stay in my level.
Hela niliyolipia visa ningeanzisha hata biashara.
The money I paid for visa, I could have started a business.
Nenda kwa watu ambao walijiingiza kwenye vitu ambavyo havikuwa vya viwango vyao, wanavyohangaika.
Go to people who placed their money in things that weren't on the level, and now they're struggling.
Stay in your level.
Kaa kwenye kiwango chako.
Kaa kwenye kiwango chako.
Stay in your level.
Hata kama nitakushindia andazi, shindia andazi na Bakhresa.
Even if one donut, stay with one donut a day.
Hata kama ni chakula wapi, kaa hapo hapo.
Even if it's food, stay where you are.
Stay in one level.
Kaa kwenye kiwango chako.
Mariamu anakaa kwenye level yake, anamkubalia fundi seremala.
Mary stays in her level. And she says yes to a carpenter.
Laiti angemkubalia mtu mwingine wangeharibu utakatifu.
If only she said yes to someone else, they would have removed the holiness.
Anamkubalia fundi seremala.
But she says yes to a carpenter.
Fundi seremala naye pasipo kujua anaona Mariamu ni mwanamke wa kawaida, naye pasipo kujua anaona ni mdada wa kawaida.
And the carpenter, without knowing, he says Mary is an ordinary woman. And him without knowing, he sees she's an ordinary lady.
Yamkini hata alikuwa anamwambia, mbona uweki nywele zako kalikiti, mbona kila saa umefunga kilemba?
Maybe she would have told him, why don't you put your hair in a certain style? Why do you always have a head wrap?
Lakini Mariamu alikuwa ni mtu wa kawaida.
But Mary was an ordinary person.
Biblia yangu inaniambia Mariamu anakutana na malaika kwenye Agano Jipya.
My Bible tells me, Mary encounters an angel in the New Testament.
Ndiyo mtu wa kwanza kukutana na malaika.
He's the first person to encounter an angel.
Watu walio wakuu wanapataga kutano na Mungu hata pasipo rabashatarara kereke rabashataramano.
Great people, they get to encounter God even without any angel.
I prophesy upon your life, ukakutana na malaika wako kwa sababu ya ukuu ulionao.
Natabiri juu ya maisha yako. May you encounter your angel because of the greatness you have.
Ukakutana na malaika wako kwa sababu ya ukuu ulionao.
May you encounter your angel because of the greatness that you have.
Oh, nenda kakutana na malaika wako.
Go and encounter your angel.
Yeah. Can I preach here? Can I preach here? Mateso ya familia yameisha.
Family afflictions are over.
Let me give joy. Wacha nikupe furaha.
Let me give you joy.
Hallelujah. Hallelujah. Kuna siku tunasafiri na bishop.
There's one day I was traveling with a bishop, and we were received with our luggage.
Tunapokelewa mabegi yetu. Tunaambiwa hivi. Nikamuuliza ndugu yangu na wajua mabegi yakapotea.
And I asked him, do you know us? We don't want to lose our bags.
Yule mtu akatuweka kwenye siti nzuri sana.
And he put us in a good place.
Na akawaambia paka air hostess, hakikisha wanakula.
And he told the air hostess, make sure they eat.
Wanakula kwenye ndege paka wanaenjoy.
They eat and they enjoy.
Na tulikuwa hatujafunga.
And we were not fasting.
Caring ilikuwa ni kubwa sana.
There was great care for us in that flight.
Hata kama ni juice ya tropical lakini ni caring.
Even if it was tropical juice, but they cared.
Do you need some more?
Unahitaji nyingine?
Do you need some more?
Unahitaji nyingine?
Do you need some more?
Unahitaji nyingine?
Na nikamwambia nipe ile karatasi yako ni toe opinion yangu kwamba you have a very good service.
And I said, let me give a recommendation on your good service.
Akaniambia tumepewa maelekezo, na aliyepewa maelekezo amepewa na boss wa juu director ya kwamba you have to take care.
And she told me, we've been given instructions, and the one who gave instructions has been instructed by the big boss. Kwamba lazima watunze.
Hao ni watumishi wa Mungu.
They are men of God.
Na wasikilizaga tu online.
I listen to them online.
Make sure take care of them.
Make sure unawatunza vizuri.
Yani sisi hatukaga ku check in, tulichekiwa in kila kitu.
They checked in for us everything.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Ingekuwa ni level ya zamani, ni Kilimanjaro Express.
If it was the old level, it was Kilimanjaro Express,
Ni Tafiki utakwa.
Tafik or Takwa bus.
Unajua basi la Sasi Limited wewe.
Do you know the Safi bus, Limited bus?
Mimi nimepanda Sasi Limited. Mnafika mahali breki isimamishwe, mtu anashuka na gogo.
You reach a point, they can't stop the brakes.
Na kwa kuwa ni level, haugombi.
And because it's a level, you don't fight it.
Haugombi.
You don't argue.
Safari ya siku moja, siku tatu njiani.
One day trip, 3 days on the road, you don't fight it.
Haugombi. Kwa sababu ndio level yangu ilivyokuwa.
Because it was my level. That was my level.
Mariamu alikuwa kwenye level.
Mary, she was in a level.
Malaika anamtokea, anamwambia Mariamu, number one, you are not a loser.
The angel appears and tells her, Mary, number one, wewe sio mtu ulioshindwa.
Umebeba mtu aliye mkuu.
You're carrying a great person.
Mariamu anasema, inawezekana vipi jambo hili likawa kwangu?
Mary says, how is it possible? How can this be to me?
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Aliye na ukuu waga hana juhudi, waga anategemea neema.
The person who is great never has effort. He depends on grace.
Ndio maana aliye na mkuu, juhudi zake zinapokuwepo, ukiweka na neema, matokeo ni makubwa.
And that is why someone who is great, when his effort is there and you put grace, the results become great.
Malaika anamwambia Mariamu, ndani yako na ukuu, lakini wewe ndio una neema kuliko wanawake wote.
The angel tells Mary, inside of you there's greatness, but you are the one with grace more than any other woman.
Nini maana ya neema?
What does grace mean?
Neema is divine enablement.
Grace ni uwezo wa kiungu.
Unapokuwa na neema, you have divine enablement.
When you have grace, una uwezo wa kiungu.
Once you have the grace, unapata nguvu ya kiungu ya kukuwezesha.
Once you have the grace, you have the ability of God to enable you.
Neema ni kustahilishwa mahali ambako haufai.
It is being placed somewhere where you're not worthy.
Hatustahili kwa sababu tunajua kupiga maneno.
It's not because we can speak up.
Hatustahili kwa sababu tunajua kusema.
We're not worthy because we can speak up.
Tunastahili kwa sababu ya neema.
We are worthy because of the grace.
Na neema ni Mungu kufanya kazi ndani yako ili akuwezeshe mzigo aliokupa uufikishe salama.
And the grace, it is God working inside of you in order to enable you for the burden he's given you, for you to bring it safely.
Ndio maana in my life I spend a lot kwenye toba na rehema ili uhusiano wangu na Mungu uweze kuwa mzuri, ili nipate neema, ili nipate neema.
And that is why in my life, natumia muda wa Mungu kwenye toba na rehema. For my relationship with God to be good, so I can have grace, so I can have grace.
Ndio maana mwenye neema anapokuwa kwenye trouble, anapokuwa kwenye shimo la matatizo, aoni kama ni shimo la matatizo, anaona ni shimo la mafunzo, ya kwamba napitia mafunzo haya leo, kuna siku nitanyanyuka tena.
That's why the one with grace, when he is in trouble, when he is in a trouble, he doesn't think that it is a hole of trouble. He sees it as learning, that I am going to training. There's a day I will rise up.
Ninapitia mahangaiko haya leo, kuna siku nitanyanyuka tena.
I am going through this trouble today. There is a day I will be lifted.
Mariamu, maji yenyewe ya kuoga alikuwa anafuata mtoni, maji yenyewe ya kuoga anafuata mtoni.
Mary, even the water to shower, she went to the stream. Even the water to shower, she went to the stream.
Hakuwa na heshima kwenye jamii, ila ukuu aliokuwa nao ulimpa neema.
She had no honor in the society, but the greatness that she had, it brought her grace.
Unapokuwa na neema hauitafuti heshima, heshima inakuja.
When you have grace, you don't look for honor. Honor comes to you.
Mabibi na mabwana, kuna mahali tulitazamia watatupenda, tulitazamia watatupa heshima, wakaishia kutufukuza.
Ladies and gentlemen, there's a place we thought people would love us. We thought they would give us honor, but they chased us away.
Tulitoa jasho wakatuondoa.
We sweated out, but they removed us.
Wacha nikwambie, usitoke kwenye barabara yako, baki kwenye hiyo barabara, kwa sababu wao wamekufukuza, lakini neema haijakufukuza.
Let me tell you, do not leave your path. Stay on that path, because they have chased you, but the grace has not chased you.
Wao wamekukataa, lakini neema haijakukataa.
They have rejected you, but the grace has not rejected you.
Wao wamefunga milango, lakini neema Haijafunga milango.
They have shut the doors, But the grace has not shut the doors.
Ndio maana mtu mwenye neema leo yake inaweza ikajaa machungu, atakaa kwenye machungu.
That's why someone with grace, his today can have pain. He can stay in pain.
Leo yake inaweza ikajaa maumivu, atakaa kwenye maumivu.
He today can have pain, and he will stay in pain.
Anaweza akatembea kwa miguu, anaweza akalala njaa, anaweza akakaa kwenye ofisi kwa muda mrefu hajapandishwa cheo, lakini neema ikampa kuvumilia.
He can walk by foot, and he can stay hungry. He can stay in an office for a long time without being promoted. But the grace can give him to stand.
Alafu siku akija kupanda ni double portion, double portion, double portion, double portion, double portion.
But the day he's promoted, it is double portion. Double portion.
I prophesy upon your life.
Maradufu. Natabiri juu ya maisha yako.
Natabiri juu ya maisha yako, popote ulipokaa katika uvumilivu, si kwa sababu uliweza, ni kwa sababu ya neema ya Bwana.
I prophesy upon your life. Wherever that you're staying in patience, it's not because you could. It's because of the grace of God.
Hapo hapo ulipovumilia kwa uvumilivu, kuna siku Jehova atakuinua.
Wherever that you've stayed for a long time, God will uplift you.
Ni kwa sababu ya neema, ni kwa sababu ya neema.
It's because of the grace. It's because of the grace.
Wacha nikwambie, mimba zinatofautiana.
Let me tell you,
Wenye mimba za ukuu kwenye maisha wanapitia mengi, wenye mimba za ukuu kwenye maisha wanapitia matatizo mengi, wanapitia hayo matatizo kwa sababu ya ukuu waliobeba.
pregnancies of greatness, they go through a lot. Those of pregnancies of greatness, they go through a lot in life. They go through a lot in life because of the greatness they carry.
Mariamu anaambiwa una mtu mkuu ndani yako.
Mary is told, you have someone great inside.
Anajiuliza, mimi kwenye familia yake masikini, mimi kwenye familia iliyo zero, napataje ukuu?
And she asked herself, in my poor family, I come from a small family. How can I have greatness?
Aliyenichumbia ni fundi mbao, hana heshima yoyote.
The one who's married to me is a carpenter. He doesn't have any honor.
Mungu ana malaika anamwambia, jicho la Mungu aliye juu sio macho ya watu.
But the angel tells them, the eye of the Lord in heaven is not people's eyes.
Na mimi natangaza juu yako, jicho la Mungu lisiondoke kwenye maisha yako.
And I declare upon you, the eye of the Lord should not depart from your life.
Wacha macho ya watu yabaki, lakini jicho la Mungu likitofautishe.
Let people's eyes remain, but the eye of the Lord should differentiate you.
Kuna watu mmekandamizwa kazini kwa sababu ya neema ulionayo.
There's people who's been oppressed in your job because of the grace that you have.
Unashangaa kwa nini wananikataa, unashangaa kwa nini wananifukuza.
You're shocked. Why do they reject me? Why do they chase me? They are chasing you because you have the grace.
Wanakufukuza kwa sababu unayo neema. Wacha nikwambie, mwenye neema akifukuzwa mahali anapiga miguu yake anaondoka, na hilo eneo haliwezi kubaki salama, kwa sababu neema yake pale ilibadilisha hali ya hewa.
Let me tell you, those who have grace and they're chased, they go and they walk. And that place can never be safe because his grace there has changed the place. Do not disrespect yourself.
Usijidharau, you have the grace.
Una neema because of greatness.
Kwa sababu ya ukuu. Usijione haufai, una ukuu, ila you are still in the process.
Do not see you're not worthy. You have greatness. Lakini upo kwenye mchakato.
Bado upo kwenye mchakato, bado upo kwenye mchakato, bado upo kwenye mchakato.
You are still in the process. You are still in the process. You are still in the process.
Michakato yetu hailingani.
Our processes are not the same.
Ndio maana mchakato wa kupika kitumbua haufanani na wa mkate.
That's why cooking a rice cake is not the same as baking a bread, even though it is all bread, even though we're all made by Jehovah, but our process cannot be the same.
Pamoja vyote ni ngano, pamoja wote tumefinyangwa na Jehova. Michakato yetu haiwezi kulingana. Haitapina tabiri juu ya maisha yako.
I declare upon your life today, stay in the process.
Baki kwenye mchakato, neema itakuvusha hapo, neema itakubadilisha hapo.
The grace will take you. The grace will take you through.
Ningekuwa najua kuimba ningesema though I'm down but I know where I'm going.
If I could sing, I would say, japo nipo chini, ninajua ninapoenda.
Pamoja niko chini, najua napoelekea.
Even though I am down, I know where I am going.
Pamoja niko sifuri, najua napoelekea.
Even though I'm at zero, I know where I am going.
Ninajua kuna siku nitatoka from zero to hero.
I know there's a day I will come out from zero to hero.
Ili niwe hero, I have to undergo a certain process.
In order to be a hero, lazima nipitie mchakato.
Hallelujah. I'm still under the covering of grace. Niko chini ya cover la grace.
I am under the cover of grace.
Niko chini ya cover la grace.
I am under the covering of grace.
Anapata mimba.
She conceives, and the angel tells her, this is because of the God in heaven.
Malaika anamwambia, huyu ni kwa sababu ya Mungu aliye juu. Mabibi na mabwana, kuna vitu waga vinatengenezwa duniani havina approval ya juu, lakini walio wakuu wamethibitishwa na viwango.
Ladies and gentlemen, there are things that are created on earth. They don't have approval from above. But those who are great, they have been approved by the standards.
They are under heaven standard.
They are.
Naambia mwenzako, mimi na HS.
I have HS.
I'm under heaven standards.
Nipo chini ya kiwango cha mbinguni.
Oh, people who have the grace ni watu wenye ukuu, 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 ni watu wenye ukuu.
Watu walio na neema, they are people who are great. They are people with greatness. And people who have greatness are those who have greatness. Are those who have greatness. Are those with greatness.
Kuna vitu vingi, viti vingi duniani.
There are many positions in the world.
Nchi hii ina viti, na katika viti hivi viwe ni vya uchumi, biashara, siasa, maeneo mbalimbali, lazima wenye ukuu wakaketi, kwa sababu saa imefika, saa imefika.
This country has many positions, and in these positions, may it be in finance, in business, in politics, in other areas, those who are great must sit because the hour has come. The hour has arrived.
Mariamu hakufaa, alibebeshwa mtoto.
Mary was not worthy, but she carried a child.
Mariamu hakustahili, anabeba mimba, na Mungu anamwambia, na kiti cha Daudi baba yake akitaondoka ndani yake.
She was not worthy, but she conceived. And God tells her, And the throne of David will not remove from her.
Natabiri juu yako, kila mwenye ukuu ana kiti cha utawala.
I declare upon you, everyone whose greatness has a throne.
Kila mwenye ukuu ana kiti cha utawala.
Everyone with greatness has a throne.
Nenda katawale kwenye hilo eneo.
Go and rule in that area.
Nenda katawale kwenye hilo eneo.
Go and rule in that area.
Usiangalie uko wapi, wewe ni mtawala.
Do not look at where you are. You are a ruler.
Usiangalie hali yako, wewe ni mtawala.
Do not look at your situation. You are a ruler.
Biblia yangu inaniambia, malaika akamwambia Mariamu, na kiti cha enzi cha utawala cha baba yake hakitaondoka.
My Bible tells me, the angel told Mary, and the throne of rule of her father will not remove.
Wacha nikwambie, kuna kiti cha ukuu katika familia yenu.
Let me tell you, there is a throne of greatness in your family.
Kuna kiti cha ukuu katika nyumba yenu.
There is a throne of greatness in your family.
Hata kama walikizuia kwenye mateso ya familia, nimetumwa nikwambie, there is a position.
Even if they stopped it in family afflictions, I have been sent to tell you, kuna nafasi yako, your position here in the role of greatness,
Nafasi yako ipo yenye kiti cha ukuu. Ninakuketisha sasa kwenye kiti cha ukuu.
in the seat of greatness, in the seat of greatness, in the seat of greatness, where they removed you from, may your name be returned.
Ninakuketisha sasa kwenye kiti cha ukuu. Mahali walipokuondoa jina lako likarudishwe. Mahali walipokuondoa heshima yako ikarudishwe.
Where they removed you, may your respect be returned.
Kwenye kila familia kuna kiti cha ukuu.
In every family, there is a position of greatness.
Kwenye kila nyumba kuna kiti cha ukuu.
In every home, there is a position of greatness.
Kwenye kila ofisi kuna aliyebeba ukuu.
In every office, there is a carrying greatness.
Wako wapi hao wakuu waliotoka kwenye matumbo ya wazazi wao?
Where are the great people who have come from their parents' stomach?
Wengine hata wazazi wako hawakujua kwamba we ni mkuu.
Those even your parents, they didn't know that you are great.
Hata nesi aliyekuzalisha hakujua kama we ni mkuu.
Even the nurse who delivered you did not know that you are great.
Lakini historia unayopitia inaonyesha ya kwamba we ni mkuu.
But the history you're going through, it shows that you are great.
Nasema nenda katawale kwenye ukuu.
I'm saying go and rule in greatness.
Wewe ni mtawala.
You are a ruler.
Toka ulipokandamizwa hapo, toka walipokufungia milango hapo, wakati umefika Jehova akakutofautishe.
Since you are oppressed, since they closed the doors on you, the time has come. Jehovah is differentiating you.
Wakati umefika mbichi ziwekwe pembeni na zilizoiva zikae juu.
The time has come. And those who are rotten should come.
I say it is your time.
Ni wakati wako.
Yohana Mbatizaji
John the Baptist
anamuona Yesu.
sees Jesus.
Akimwona Yesu
When he sees Jesus,
anasema huyu ajaye is the mighty man.
he says, he who comes ni mtu mkuu.
Ni mtu aliye mkuu.
He's a mighty man.
Ni mtu aliye mkuu.
He's a mighty man.
Kwa nini Yohana aliweza kumtambua Yesu ya kwamba ni mtu aliye mkuu?
Why would John be able to recognize Jesus? That he is a mighty man.
Signal.
The signal.
Watu wengi waliokuwa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye familia, kwenye mahusiano ya kuolewa, walioharibu maisha yako, hawa hawakuiona signal.
Many people who killed you in your job, in your business, in your ministry, in your family, in your relationship, go to marriage. Those who destroyed your life, they did not see the signal.
Laiti wangeiona, wangekukumbatia siku zote, wasingekuacha.
If only they saw it, they would have embraced you. They wouldn't leave you.
Ndio maana kuna maeneo uliyopita waga wanabaki kusema kuna mtu alipita hapa na kuna vitu vilifanyika hapa, kwa sababu mwenye neema akiondolewa na ana ukuu, akipiga miguu hakuna kinachobaki.
That's why there are places you went through. They come and say, there's someone who passed here, and there were things that happened. Because the one whose grace is removed and he has greatness, when he stepped his feet, nothing remains.
Ndio maana lazima tuheshimu watu wenye ukuu, na lazima tuwatunze, na lazima tutapu kutoka kwao, lazima tutapu kutoka kwao, kwa sababu wamesacrifice maisha yao kwa ajili ya wengine.
That's why we must honor the great. We must keep them. We must tap into them. We must tap into them. Because they have sacrificed their lives for others.
Unapomwona mtu mwenye ukuu, salute him, salute him.
When you see someone with might, salute him. Salute him.
And in this generation, kwenye kizazi hiki, watu wengi wanashindwa kuheshimu waliowatangulia, wanapenda kujifananisha nao.
Na katika kizazi hiki, many people cannot honor those who have gone before them. They try to compare.
Wacha nikwambie, nyani mzee amekwepa mishale mingi iliyomfanya mpaka akafikia umri wa mzee.
Let me tell you, an old monkey has dodged many arrows that had made him reach that age.
Kuna kitu mwenzako anacho wewe hauna, na historia zenu haziwezi kufanana.
There's something someone has that you do not have, and your history can never be the same.
Ndio maana neema hazilingani, kibali hakilingani.
That's why graces are not the same, and favor is not the same.
Yohana anasema huyu ajaye sistahili hata kufungua kitabu za kiatu chake.
John says, this who comes, I am not even worthy to untie his shoes.
Alafu Yesu anasema huyu katika matumbo yaliyobarikiwa ni tumbo la mama yake Yohana Mbatizaji.
And Jesus says, this one, upon the stomachs that were born, is his mother, the John the Baptist.
Kwa nini?
Why?
Watu wakuu wana tabia ya kuinuana, wana tabia ya kuinuana.
Because great people, they have a habit of lifting each other. They lift each other.
Natamka nikiwa juu ya madhabahu ya Bwana, natamka juu ya madhabahu ya Bwana, Mungu akupe mtu mkuu mwenzako atakayeheshimu kilichopo ndani yako, atakaye kuinua kutoka hapo ulipo, atakaye kusimamisha panapo nafasi.
I declare upon the altar of the Lord. I declare upon the altar of the Lord. May God give you a fellow mighty person who will honor what's inside of you, who will lift you up from where you are, who will stand you up in a position.
Mungu akupe aliye mkuu.
May God give you someone who's great.
Yesu anakumbushwa wakati Elizabeth akiwa na mimba na mama yake akiwa na mimba, Elizabeth hakuomba kumwona Mariamu, ila Mariamu aliondoka, mimba inamtesa, anaondoka, alichokibeba kinamtesa.
Jesus is reminded while Elizabeth is pregnant and his mother is pregnant, Elizabeth didn't ask to see Mary, but Mary left, and the pregnancy is causing her. What she's carrying is torturing her.
Kumbe Mungu anamwambia nenda, kuna mtu ana mimba kama ya kwako.
Jesus says, go, someone has a pregnancy as yours.
Mkisalimiana mtatiana nguvu, mkishatiana nguvu mimba zenu Itakuwa, lakini Elizabeti utampa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ukuu aliobebeshwa unahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu.
When you greet each other, you will give each other strength. When you strengthen each other, Your pregnancies will grow. But Elizabeth, you will give her the power of the Holy Spirit, because the greatness she's carrying, it needs the power of the Holy Spirit.
Natabiri juu yako, kila mwenye mimba ya ukuu hapa, mimba ya kuwa na cheo kikubwa, mimba ya kufanya kazi nzuri, mimba ya biashara, mimba ya kuwa na watoto wazuri.
I declare upon you, everyone with pregnancy of greatness, pregnancy of having a great position, of working a good job, of having business, of having great children.
Kuna watu na matumbo ya uzazi hapa, na matumbo ya uzazi yamebeba watu walio ukuu.
There are people with stomachs here. There are stomachs here. They are carrying great people.
Mungu akukutanishe na Elizabeth wako.
May the Lord make you encounter your Elizabeth.
Mungu akukutanishe na Elizabeth wako.
May the Lord bring your Elizabeth.
Mungu akukutanishe na Elizabeth wako.
May the Lord bring your Elizabeth.
Biblia yangu inaniambia walipokutana, Yohana Mbatizaji akapokea uwezo wa Roho Mtakatifu.
My Bible tells me when they encountered John the Baptist, received the power of the Holy Spirit.
Sikilizeni mabinti zangu, naitamka kwa moyo wa baba nikiwa juu ya madhabahu.
Listen, my ladies, I speak with the heart of the Father upon this altar.
Hakuna baba anayetaka watoto wake wa kike wateseke.
There is no father who doesn't want his children to suffer.
Natabiri juu ya watoto wangu wa kike, miezi 4 kuanzia sasa, mliobeba ukuu, kakutane na mwenye mimba ya Elizabeth, kijana ambaye hatakuumiza, atakayethamini nafasi yako, kijana ambaye akikwambia I love you inatoka ndani ya moyo.
I declare upon my ladies, 4 months from now, those who are carrying greatness, go meet your Elizabeth, a man who will not hurt you, a man who will honor your position, a man who says, when he says I love you, it comes from the heart.
Wengine wameshindwa kuhandle ulicho nacho kwa sababu nyinyi ni watu wawili tofauti, wameshindwa kukibeba hicho.
Some have failed to handle what you have because you are two different people. They could not handle what you have.
Nasema kakutane na Elizabeth, kakutane na Elizabeth, kakutane na mkuu mwenzako, mtakaoongea lugha moja, mtakaocheka lugha moja, katika jina la Yesu.
Encounter your Elizabeth. Go and meet your Elizabeth. Go and meet a fellow great person that you will speak the same language, that you will speak the same language. In the name of Jesus.
Receive your grace. Your waiting hour is over.
Pokea neema hiyo. Wakati wa kusubiri umeisha.
Your waiting hour is over.
Wakati wa kusubiri umeisha.
Kuna watu wataenda kuolewa na wachungaji hapa kwa sababu wamebeba watoto ambao ni watumishi hapa.
There are people who get married to priests here because they are carrying ministers.
Kuna watu wataolewa na makuhani, wataolewa na manabii, wataolewa na mitume na warabashataraba.
There are people who get married to ministers because they'll get married to prophets and apostles.
Wako wape wake ambao wamebeba neema ya kutunza mimba za ukuu za watu ambao ni manabii?
Where are the wives who are carrying the grace of carrying pregnancies of great people, of prophets?
Aliyebeba mimba ya nabii hawezi akatulia.
Who's carrying a pregnancy of a prophet cannot sit still.
Aliyebeba mimba ya nabii hawezi kunyamazishwa chini.
Those who's carrying a prophet cannot stay silent.
Umepitia safari nyingi za maisha kwa sababu ya mimba uliyoibeba, lakini Mungu amenituma leo nikuexpose, nikutoe uende kwenye eneo lako, nikutoe uende kwenye eneo lako, nikutoe uende kwenye eneo lako.
You've gone through many journeys because of the pregnancy you're carrying. But God has sent me today to expose you, to remove you in that place where you are, to remove you, to go to your location, to remove you and go to your position.
Umesubiriwa kuolewa kwa muda mrefu, umechagua rangi ya sendofu kwa muda mrefu, rangi ya kitchen party kwa muda mrefu, lakini natabiri juu yako kutoka ndani ya moyo wangu, kakutane na aliye mkuu kwenye maisha yako.
You have waited to get married for a long time. You have waited for a long time, a kitchen party for a long time. But I declare upon you, from the heart, may you encounter a great man in your life.
Hauhitaji appointment naye, hauhitaji upendeze sana, unachohitaji neema.
Encounter a mighty man. You do not need an appointment. You do not need to look good. What you need is grace.
Arabashatarabada. Yesu anamuinua Yohana Mbatizaji.
Jesus lifts John the Baptist.
Biblia yangu inaniambia kwa mara ya kwanza mbingu inafunguka, sauti inatoka juu inasema, huyu.
My Bible tells me, for the first time, the heavens opened, and a voice comes from above and says, this.
Leo nimebadilisha jumbe 4 mpaka nimechelewa kuja ibadani.
Today I've changed the topic 4 times.
Sijalala usiku mzima nahangaika.
I didn't sleep all night.
Namwambia Mungu nikafanye nini?
I'm telling God, what should I do?
Nikafanye nini? Nikafanye nini?
What should I do? What should I do?
Nikanamuuliza Mungu, what I'm going to do?
Nikamuuliza Mungu, nifanye nini?
What I'm going to release, my Father?
What am I going to release, God?
Sijalala kabisa.
I did not sleep at all.
The whole night I'm struggling.
Usiku mzima nahangaika.
Nimerudi nyumbani asubuhi alfajiri, najiuliza Mungu, nikiwa ofisini saa 4 kasoro, saa 5 kasoro, ananiambia kuna wakuu wangu wamekandamizwa, wanatakiwa wainuke, na kwa neno lako watainuka.
I've gone home at dawn. As I'm in the office, quarter to 11, and he tells me, they are my great people who have been oppressed, and they need to be lifted. And by your word, they will rise.
Na mimi natangaza juu yako, inuka toka hapo ulipo.
And I declare upon you, get up from where you are.
Neema ya Bwana iko juu yako.
May the grace of the Lord be upon you.
Oh my God. Mkuu tengeneza historia.
Mighty man, create history.
Historia ikaandikwa duniani ya kwamba kwa mara ya kwanza wakati wa ubatizo mbingu inafunguka, na mbingu inapofunguka sauti inatoka juu inasema, hebu tuseme wote kwa pamoja, huyu ni kuna wengine hamtaweza kumaliza iko nachokuongoza.
History was written in the world that for the first time, in the time of baptism, the heaven opened. And when heaven opened, a voice comes from above and says, this
Nguvu za Mungu zitakuinua hapo ulipo. Sema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye.
is my son. Listen to him.
Huyu ni mwanangu mpendwa.
This is my beloved son.
Kuna watu Mungu amewapa sauti.
Some people, God has given you a voice.
Kuna watu Mungu amewapa sauti, lakini kuna watu walizuia sauti.
God has given you a voice. But there's people who oppress your voice.
I open your heaven today.
Nafungua mbingu zako.
Ninafungua mbingu yako leo.
I open your heavens today.
Naifungua mbingu yako ukapate kitambulisho.
I open your heavens. May you have recognition.
Pokea iko kitambulisho, asaidiwe huyo.
Kuna vurugu zimeanza. Pokea kitambulisho, pokea kitambulisho, pokea kitambulisho. Kitambulisho kinatoka kwa mara ya kwanza ya kwamba aliyezaliwa ni mwana wa Mungu.
That the one who is born is a child of God.
Dunia imsikilize, watu wamsikilize.
May the world listen to him and people listen to him.
Hata kama taifa la Tanzania lilikuwa bado halijawa, hata kama popote palikuwa bado hapajaanza, lakini sauti imefika.
Even if the nation of Tanzania thought that he wasn't yet.
Hata leo hii mimi nakuhubiria kwa habari ya mtu aliye mkuu aliitwa Yesu Kristo, yeye ambaye sauti yake ilisikika.
Even today, as I'm preaching regarding a mighty person called Jesus Christ, whose voice was heard, and I declare upon you, in your office, may your voice be heard.
Na mimi natabiri juu yako, ofisini kwako sauti yako ikasikike, nyumbani kwenu sauti ikasikike, kwenye biashara sauti ikasikike, kila mahali sauti ikasikike, kwa sababu wewe ni mwana mpendwa wa Jehova Mungu aliye hai.
In your house, may your voice be heard. In your business, may your voice be heard. Everywhere, may your voice be heard. Because you are a loved child of Jehovah, the living God.
Wewe ni mwana mpendwa wa Jehova Mungu aliye hai.
You are the beloved child of Jehovah, the living God.
Wewe ni mwana mpendwa.
You are the beloved child.
Hata kama niko kwenye hali niliyo nayo, mimi ni mwana mpendwa wa Mungu.
Even if I'm in the situation I am, I am a beloved of God.
Mabibi na mabwana, kwenye maisha yangu sina nachotegemea mimi zaidi ya uhusiano wangu na Mungu, zaidi ya neema.
Ladies and gentlemen, in my life, there's nothing I'm depending on other than my relationship with God, other than the grace.
Kama si uhusiano na Mungu, kama si neema ya Mungu, mimi John Sembatwa na niseme sasa, ningalikuwa wapi?
If not for the relationship with God, if not for the grace, I, John Sembatwa, should say so. Where would I have been?
Yamkini hata kibao kingeandikwa tarehe niliyozaliwa, tarehe niliyokufa.
Maybe even the pulpit would be written the day I was born, the day I died.
Nimepita michakato kwa sababu ya neema.
I've gone through processes because of grace.
Ndio maana sijihurumii kwenye maisha, kwa sababu najua neema ingali hapo.
That's why I don't pity myself, because I know the grace and things are happening.
Kuna vitu vinafanyika. Ndio maana sikati tamaa, ndio maana sirudi nyuma.
That's why I don't give up. That's why I don't go back.
Orabashatarabasa kerabashatarabana. Ninakumbuka kuna siku rafiki yangu alinikuta nimeshika ramani ya dunia na upili, akaniambia, John, na kigugumizi ulicho nacho utahubiri wapi?
I remember there's a day my friend found me. I have the map of the world and preaching. It said, John, with the stuttering that you have, where will you preach?
Nikamwambia kuna siku nitahubiri, nimekuhubiria muda wote hapa, hakuna kigugumizi kilichotokea.
And I told him, there's a day I will preach. I preached to you, but there is no stuttering.
Mungu huchukua venye udhaifu ili awaibishe wapumbavu.
God takes the weak things in order to shame the wise.
Mungu huchukua wenye udhaifu ili awatangaze wasiofaa.
God takes the weak in order to shame those who are.
Na mimi natangaza juu yako, nenda kaketi kwenye meza ya sherehe, kwa sababu una ukuu ndani yako.
And I declare upon you, go and sit in the mercy, because you have greatness inside.
Go to where you belong.
Nenda pale unapostahili.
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 I say go to where you belong.
Nasema nenda pale unapostahili.
I say move to where you belong. Nasema nenda unakostahili. Waliokuacha usihangaike nao.
Those who left you, don't struggle with them.
I say go.
Nenda.
I say go.
Nasema nenda.
I say go.
Nasema nenda.
Siku moja nikiwa na mtoto wangu
One day I was with my son,
akaniambia, baba, mtoto wangu ana miaka 5 tu,
and he said, Father, my son is 5.
Father, why you love people?
Kwa nini unapenda watu, baba?
Nikamwambia, because of the grace.
And I told him, kwa sababu ya neema.
Kwa sababu nilimwahidi namfuata shule.
Because I said I'll pick him up from school.
Foleni ikawa kubwa ofisini.
And there was a great queue, and I couldn't.
Nikashindwa. Nikamwambia because of the grace.
Nikasema kwa sababu ya neema.
Akaniambia, explain to me.
And he told me, nielezee.
Nikamuelezea nini maana ya grace.
And I explained the meaning of grace.
Siku moja tuko supermarket tunatoka.
One day at the supermarket as we leave, the person carrying the luggage was in the car.
Aliyetubebea mizigo akaa kwenye gari. Wakati natafuta tip, akaniambia, Father, you have to give him something.
And while I'm looking for a tip, he said, Baba, lazima umpe kitu.
Nikamwambia why?
Nikasema kwa nini?
Akaniambia, because you love people and the grace.
He told me, kwa sababu unapenda watu na neema.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Kuna watu mmependa watu wamejeruhi mioyo yenu.
There's people, you love people, and they've injured their hearts.
Lakini kila siku ukiomba, Mungu anakuambia washikilie, usiwaache.
But every day you pray, God tells you, hold them, don't let them go.
Usitoke kwa hao watu, kwa sababu watu wengi wenye neema Mungu anawatumia kuwa vivuko vya kuvusha watu.
Don't leave them. Because many people with grace, God uses them as a bridge to cross others.
Watu wengi wenye neema ni madaraja ya kuvusha watu, ya kuvusha watu.
Many people with grace, they are bridges to cross others, to bring others.
Nenda kavushe hao watu, nenda kawavushe hao watu, nenda kawavushe hao watu, nenda kawavushe hao watu, nenda kawavushe hao watu.
Bring them across. Bring those people across. Bring those people across. Bring those people across. Bring those people across.
I feel the anointing.
I feel the anointing. I feel the anointing. I feel the anointing. Upako unaosikia
The anointing I feel
ni upako ambao
is an anointing that
siku nilikati naomba,
isn't at the time I pray.
a very dangerous prayer, nikimwambia Mungu nishaenda vijijini vya kutosha, lakini Mungu nina elimu ya dunia.
Maombi ya hatari. When I told God, I've gone to villages enough, but God, I have knowledge.
I need a job.
Nahitaji kazi.
I need a job.
Nahitaji kazi.
Sikubaki kumsikiliza, nikaenda kuanza kutafuta kazi.
I didn't stay to listen. And I went to look for a job.
Siku moja nikiwa nimelala,
One day as I was sleeping,
akanionyesha ramani ya dunia.
and he showed me the map of the world.
Akanionyesha watu wakiweseka, wengine wakielekea kufa.
He showed me people who were about to die.
Akanionyesha majeneza ya aina yote, ya watu wa maisha ya chini mpaka maisha ya hali ya juu.
And he showed me different types of coffins of people of low up to high life.
Akaniambia, nimekudesign kwa ajili ya ufalme.
And he told me, I have designed you for this kingdom.
Unachopitia leo utajenga watu kesho.
What you're going through today, you will build people tomorrow.
Usitoke kwenye safari hii.
Do not leave this journey.
Alafu nguvu zake zikanishukia sana.
And its power fell upon me, and I could not get up.
Nilishindwa kunyanyuka. Niliomba kwa muda mrefu sana.
I prayed for a long time.
Nilishindwa kunyanyuka.
I couldn't get up.
Baada ya hapo nikafunga tatu kavu, nikitafuta maelekezo, na bado akakaa kimya.
After that, I fasted 3 dry, looking for instructions, and he stayed silent.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako.
There is something God has placed inside.
Na kila mission ambayo Mungu anaweka ndani ya mtu, huwaga anaweka neema.
And every mission that God places, he places grace.
Na neema inapokaa kwenye maisha ya mtu, neema kazi yake ina upako wa burudoza.
And when the grace is on someone's life, it's his job. It has the anointing of a bulldozer.
Itaenda na spidi ndogo, itavunja vunja, lakini kuna siku itaangusha jengo zima.
It will go with small speed, and it will destroy. But there is that day it will take down the building.
Na jengo zima likianguka, watu waliokuwa hawakuoni wataanza kukuona, waliokuwa wamekuacha wataanza kurudi kwako.
And when the building falls, those who couldn't see you will start to see you. Those who had left you will start to come back.
Nipo hapa kukwambia usiache, usiache, usiache kufanya unachofanya.
And I'm here to tell you, do not stop. Don't stop doing what you're doing.
Usiache na wala usitoke. Ikiwa umetoka, rudi tena.
Don't stop and don't leave. If you have left, go back to the grace.
Mwenye neema angalii maslahi kwanza, anaangalia wajibu.
Doesn't look at benefits. He looks at the responsibility.
Mwenye neema angalii mali kwanza.
The one with grace doesn't look at money.
Mwenye neema anachokiangalia ni kukaa kwenye mfumo wa ukuu uliowekwa ndani yake, kwa sababu ukuu ndio utaleta hela, utaleta heshima, utaleta baraka zote.
What he looks at is sitting in the system of greatness placed inside. Because greatness is what will bring money and will bring honor and will bring all the blessings.
I prophesy upon your life, kuanzia kule nyuma, kila mahali, popote palipo na jina lako, jina lako likagongewe muhuri wa neema.
Natabiri juu ya maisha yako, from the back, everywhere. Wherever there is your name, may your name be stamped with grace.
Popote jina lako lilipozuiliwa, jina lako likaachiliwe kwa neema.
Wherever your name has been blocked, may your name be released by grace.
Popote walipokufungia milango, milango ikafunguke.
Wherever they shut their doors, may their doors be opened.
Popote walipokusahau wakakandamiza jasho lako, jasho lako lirudishwe.
Wherever they forgot you and they oppressed your business, may your sweat be back.
Receive that anointing, receive that grace, receive that grace in Jesus' mighty name.
Pokea huo upako. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema.
Kwa mara ya kwanza,
For the first time, even people
hata watu ambao walikuwa hawajawahi kusikia sauti ya Mungu walisikia sauti ikisema, huyu
who had never heard the voice of God, they heard a voice saying, this,
is my loved, is my beloved son, msikilizeni nyinyi.
huyu ni mwanangu mpendwa. Listen to him.
I prophesy upon your life,
Natabiri juu ya maisha yako.
natabiri juu yako katika mabara saba ya dunia hii.
I prophesy upon you within the 7 continents of this world.
Haijalishi una refali hauna refali, haijalishi una mtu hauna mtu.
It doesn't matter if you have a referee or not. It doesn't matter if you have someone or not.
Sikuhitaji watu wapendwa.
I didn't need people, saints.
Mungu alinitengenezea njia ya kuthubutu.
God created a path.
Kuna watu matakiwa mthubutu.
There's people you must dare.
I prophesy upon your life.
Natabiri juu ya maisha yako.
Natabiri juu ya maisha yako.
I prophesy upon your life.
Udhaifu wako hauna nafasi katika neema ya Mungu, kwa sababu neema ukava vyote, neema hutengeneza vyote.
Your weakness has no place with the grace of God, because the grace covers all. The grace creates all.
Ndio maana tumeokolewa kwa neema, hatujaokolewa kwa chochote sisi.
That's why we are saved by grace. We're not saved by anything.
Tulihesabiwa haki kwa neema.
We've been counted righteous by grace.
Yesu alikufa kwa neema.
Na mimi natabiri katika mabara saba ya dunia hii, Mungu akakutambulishe mahali hujawahi kufika.
Died by grace. And I prophesy in the seven continents. May God introduce you where you never reached.
Mungu akakutambulishe, Mungu akakutambulishe, Mungu akakutambulishe, Mungu akakutambulishe, Mungu akakutambulishe.
May God introduce you where you've never reached. May God introduce you where you've never reached. May God introduce you.
Wenye ajira mkatambulishwe, wenye ujuzi mkatambulishwe, wenye visomo mkatambulishwe, wenye utumishi mkatambulishwe.
Those with jobs, may you be introduced. Those with skills be introduced. Those with studies be introduced. Those with ministry be introduced.
Katika level hiyo ukainuliwe, katika level hiyo ukapandishwe, katika level hiyo ukabadilishwe, kwa sababu ya neema.
In your level, may you be lifted. In your level, may you be lifted. In that level, may you be lifted. Because of the grace.
Mungu anakutambulisha. Nasikia tu niseme Mungu anakutambulisha. Nilikuwa kwenye mji mmoja,
I was in one city
hela yangu ya kukaa guest imeisha.
and I was out of money to stay.
Nikaenda Shell kununua soda supermarket.
And I went somewhere to buy soda.
Wakati natoka
As I'm leaving,
nikaona wapendwa wawili.
I saw two saints.
Nikamwambia yule mpendwa mmoja, "Praise the Lord, Pastor."
And I told one of them, Tumsifu Mungu mchungaji.
Akastuka.
And he was shocked.
Alafu nikamwambia, "God love you.
And I told him, Mungu anakupenda.
Is going to use my tree."
Anaenda kukutumia kwa ukubwa.
Wapendwa, mimi sijui kwa nini nilitamka hicho.
Saints, I don't know why I said that.
Yule pastor akanikumbatia akalia sana.
That pastor embraced me
Akaniambia, in Molepolole City kuna mji unaitwa kwa Molepolole.
and said,
I'm facing a lot of battles.
Ninapitia vita vingi.
Wanasema mimi natengeneza watu wapige kelele kwenye ibada.
They said I'm making people make noise.
Ila I love deliverance.
Lakini napenda ufunguo.
Akaniambia, "Please, I don't know you so much, lakini I need you kesho kutwa uje uhubiri kwenye Sunday service."
He said, please, sikujui, lakini nakuhitaji kesho kutwa to come and preach in Sunday service.
Nikamwambia amen.
I said, amen.
Nikatae wakati sina chochote. Akaniambia, "I'll send somebody aje kuchukue."
And he told me, nitamtuma mtu aje kuchukua.
Alipokuja kumtuma mtu aje anichukue, akanifikishia kwenye geto la vijana wa kanisani.
When he sent someone to pick me, he took me to a ghetto of the church, and I stayed.
Nikavumilia. Tulivyoenda kwenye crusade, when I started preaching na Kiingereza changu hiki hiki cha Dar es Salaam, cha shule ya msingi Kimanga, Mungu akaanza kutembea.
When we ended the crusade, nilivyoanza kuhubiri with the same Dar es Salaam English, God began to move.
Watu wakaanza kuleta sadaka kwenye miguu yangu.
And people brought offerings at my feet.
Preaching. Pastor akasema, "We need this grace in this nation.
Nihubiri. And the pastor said, tunahitaji hii neema.
This man is from Tanzania."
Huyu mwanamume ni wa Tanzania.
Nikasema yes. Mimi nimeenda kwenye ile nchi kama missionary, sina mjomba, sina babu, sina nani.
I've gone there as a missionary and I'm struggling.
Nahangaika tu. Nahangaika tu.
I'm struggling.
Na nilipofika nilivamiwa kwa niliibiwa vitu vingi sana.
And they stole from me when I arrived.
Kwa hiyo wale watu wakanibariki sana.
Therefore, those people blessed me.
Kilisababisha wanibariki.
What caused them to bless me?
I'm nobody.
Mimi si mtu yoyote, sio mtu yoyote mimi.
I'm nobody. Because of the grace ambayo iko connected na anointing.
Kwa sababu ya neema that is connected to the anointing, people saw God.
Watu walimuona Mungu. Na mimi nasema Mungu akakutambulishe hata kama ni sokoni, hata kama ni barabarani.
And I'm saying, may God introduce you even at the market, even in the street.
Watu wengi tumesubiria official introduction, wakati sometime hatuhitaji official introduction.
Many people have waited for official introduction. Well, sometimes we don't need an official introduction.
Tunahitaji tu uende sokoni Kariakoo, alafu mtu mmoja akwambie wewe una roho ya biashara, ninakukopesha huu mzigo wa milioni 10, utakuwa unanirudishia.
We need you to go to the market, to Kariakoo, and one person to tell you, you have a spirit of business. I give you this loan of 10 million and you'll return.
Acha kujifungia fungia na kulalamika, hawanisaidii, hawanisaidii.
Stop locking yourself up and complaining. They're not helping me.
Once you have the grace, kuna saa Mungu hataki watu wakuinue, kwa sababu watu wakikubeba kuna siku watakuchoka, kuna siku watakushusha chini.
Once una neema, there's a time God doesn't want people to lift you, because when they carry you, one day they'll get tired.
Na mimi natamka juu yako, mikono ya Mungu ikakuinue peke yake.
One day they'll put you down. But I declare, may the hand of the Lord lift you.
Mikono ya Mungu ikakuinue peke yake.
May the hand of the Lord lift you up.
Nilipotoka kwenye ibada sikurudishwa tena ghetto.
When I left service, I wasn't returned to the ghetto.
Nikapelekwa kwenye 5 star hotel.
I went to a 5-star hotel.
It was my first time
Ilikuwa mara yangu ya kwanza
kulala kwenye 5 star hotel.
to sleep in a 5-star hotel.
And then nikajiangalia nikajicheka.
And I looked at myself and laughed.
Nikatafakari nilikotoka.
And I thought of where I came from.
Baba yangu amezaliwa Kahama.
My father, born in Kahama, he came to Dar by grace.
Alikuja Dar es Salaam kwa neema, akarudishwa tena kijijini, akarudi tena kwa neema, ili tu akutane na mama yangu, ili na mimi nizaliwe.
He was returned to the village. Then he returned by grace, just to encounter my mother, for me to be born.
Kwa hiyo nilipojiangalia nikasema, God, I love you.
So, when I looked, I said, Mungu, nakupenda.
Kuna saa Mungu hufanya vitu kwenye maisha yetu ili atuoneshe anatupenda.
There is a time God does things in our lives in order to show us That he loves us.
Anatupenda.
That he loves us.
Na mimi katika robo mwaka hii tunaoenda kuanza wiki hii, Mungu akafanye jambo moja litakaloonesha namna anavyokupenda, litakavoonesha paka watu wanaokuzunguka ya kwamba anakupenda, ya kwamba ana haja na wewe.
In me, in this quarter that we are beginning this week, may God do one thing that will show you the way that he loves you, that will show even those around you that he loves you, that he needs you.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Receive that grace in the name of Jesus.
Nyosha mikono yako hapo ulipo. Ninaona nguo ya mtu, alafu kila anayeshika, my God, kaa vizuri hapo ulipokaa. Ninaona nguo ya mtu na kila anayeshika nguo yako akitoka anakimbia sana, anakimbia sana, anakimbia sana, anakimbia sana, anakimbia sana. Mungu ananiambia wewe una upako wa Alpha. My Jesus ananiambia una Alpha anointing. Ananiambia nikutengenezee njia leo, kwa sababu hata unachopitia barabarani ni hawataki umalize na upako wa Omega, kwa sababu wanajua ukimaliza na upako wa Omega utakuwa umezalisha watu wengi wakuu sana. Watu wengi wakuu watakuwa wamezaliwa, na jina la nyumbani kwenu litapanda sana, na hakuna atakayeweza kuligusa. Bado naona mtu umeshikwa kipande chako cha nguo, kama nilivyoshika koti langu, kama nilivyoshika koti langu, kama nilivyoshika koti langu. Na waona waombaji wengi wamekushika, halafu unawaambukiza neema ya kuomba, unawaambukiza neema ya kuomba. Wako wapi watu ambao wana neema ya maombi ya kuomboleza? Wana maana baba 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 baba. Wao ni watumishi wa Mungu hao. Wao sio wahubiri, kazi yao ni kubeba watumishi wa Mungu. Wao sio wahubiri, kazi yao ni kuombea kazi ya Mungu. Na nyuma yao kuna watumishi wengi sana. Ratatatata, wamepiga uchumi wako ili ukose utulivu wa kuomba. Wamepiga ndoa yako ukose utulivu wa kuomba. Lakini naifungua njia yako, naifungua njia yako, naifungua njia yako, naifungua, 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 naifungua. Kila anayefanya biashara, popote walipokataa proposal yako, walipokataa tenda yako, Mungu asababishe kisa uitwe tena mezani, kwa sababu kuna watu wengi sana wanahitaji kazi kutoka kwako. Kuna watu wengi sana wanahitaji kazi kutoka kwako. Kuna watu wengi sana wanahitaji kazi kutoka kwako. Namuona mtu ameshika jembe, kila kilipiga chini alichimbi, alichimbi. Na hilo jembe sio kwamba alina makali. Mungu ananiambia una ukuu ndani yako, ila lazima anga ifunguke. Anga inapofunguka, taarifa itaenda kwenye ardhi. Na mimi natangaza mara tatu juu ya hawa watu. Napotangaza hili, hawa watu hawatafika nusu mwaka hawajasaini mikataba, hawatafika nusu mwaka hawajapata kazi, hawatafika nusu mwaka hawajaanza kujenga nyumba, hawatafika nusu mwaka hawajaanza kumiliki. Wengine mna mashimo paka ya dhahabu, hamtafika nusu mwaka hamjaanza kuona matokeo. Na mimi natamka juu yako sasa, mbingu ikutambulishe. Yes, naona mbingu inatambulisha watu hapa. Ninaona mbingu inatambulisha watu. Naona mafaili ya watu yanapelekwa juu. Ninaona mafaili ya watu yanapelekwa juu. Ninaona hayo mafaili yanaenda juu. Ninaona hayo mafaili yanaenda juu. Naona watu wanapitishwa, watu wanapitishwa, watu wanapitishwa, watu wanapitishwa, watu wanapitishwa, watu wanapitishwa. Simama hapo ulipo.
Nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, na chukua sadaka yako hapo ulipo. Nakupenda sharata, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda shata, nakupenda, nakupenda Yesu. Barabara ya mwenye haki wa Mungu ni ndefu kwa kutazamwa. Kwa Mungu sio ndefu. Kwa Mungu anaita ni mchakato wa kukufikisha kwenye hatima yako ukiwa na misuli ya imani na iliyojaa pendo lake. Mungu anaambia hawa watu wanahitaji tu siku hii ya leo ni waongezee nguvu wasonge mbele. Kwa kuomba, kwa kuugua mahali tusipoweza kufika, Mungu anaachilia the anointing ya wewe kumaliza, wewe kufika. Haya maji yatoke, haya maji yatoke. Watumiaji wako tayari, watumiaji wako tayari, watumiaji wako tayari, watumiaji wako tayari. Wanasubiria waunganishe kutoka kwako, kutoka kwako. Don't give up, don't give up, don't give up, don't give up, don't give up. Mungu akupeleke kwenye shamba sasa, shamba la watakao kuelewa, shamba watakata ta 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 ta. Hili ni saa lako la 11. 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 Sikiliza neno hili linalomalizia la mwisho. Umejitetea sana. From today hautajitetea tena. Kuanzia leo hautajitetea tena. Mungu siku zote anaangalia availability of the person. Anaangalia uwepo wa mtu na utayari wa mtu. Kwa sababu upo kwenye ibada na una utayari, historia yako inabebeshwa andiko lililojaa alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Yesu. God of Again anawashurutisha wahusika wakutafute. I expose your number. Simu yako ikitafutwa isiwe na isikosekanike, ipatikanike, na hauta undergo process ambayo uli undergo ukashindwa mwanzoni. Mungu atakutengenezea watu watakaokuwa ni msaada sana kwako, watakaokuwa ni msaada sana kwako, kwa sababu it's your time to arise and shine. Ni wakati wako, arise and shine, arise and shine, arise and shine, arise and shine, arise and shine. Inuka na uangaze, inuka na uangaze, inuka na uangaze, inuka na uangaze. Kwea huo mlima hautashindwa. Unapanda mpaka kileleni sasa, unapandishwa mpaka kileleni sasa, unafika hapo kileleni sasa. Keti.